Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari,
Shoga. Nataka unipe huo ubuyu maana kila nakopita kwa shoga yangu nasikia Mama Rahma, Mama Rahma, Mama Rahma, Mama Rahma. Yaani shoga yangu nikasema bora nitue kwa kingamuzi nipate habari kamili, nipe huo ubuyu shoga yangu.
Ubuyu unataka vintu au ubuyu wa chuo kwa na rangi?
Ai, shoga yangu nataka laini ule wa vinto bibi, sitaki kuchubuka mdomo. Aha.
Shoga yangu, shughuli imefanyika.
Aha.
Yule mama katengeneza heshima mtaani kwa watoto mpaka kwa wazee.
Mm. We.
Ai, sare hizi hakuna kununua, kukopa.
Tatu shoga yangu. Eh?
Ai, nachokwambia na siku hiyo ya kwanza keko kwenye furniture.
Wewe.
Kuzibeba kama unavyozijua takataka za ndani.
Eh.
Ai.
Mtaa mzima shoga yangu.
Ai, mixer kameramani. Fadhili ngoma tena mzee wa kusilimisha.
Kasala wewe bibi.
Tu, umenielewa?
Eh? Nakuelewa shoga yangu.
Mama tulivyorudi kule, kitu kikaa uwanjani.
Mm?
Mama alitunza ule mama zile nguo.
Eh?
Huyo mwale kishatoka saba, anaenda kufungua duka kama rangi tatu au kiziwia. Ah, hii akwambie nani?
Wewe. Balaa duniani kumbe.
Sasa yule mama utundu aliofanya, hapana.
Eh.
Yule baba, babake si unamjua?
Yule mzee tumbo tumbo.
Na lile tumbo lake kama kameza TV ya chogo ama.
Kasala wewe. Yaani shoga kama naona vile.
Sikiliza sasa.
Eh.
Basi ninachokwambia katunza vitu na maanisha kiwanja, kamtunza mabati, kamtunza madirisha, milango, mifuko ya simenti.
Eh? Wewe. Eh? Mm. Eh. Usiniambie.
Pale pale akamwita mzee ndevu mbili yule fundi.
Wewe.
Yule jirani yao pale yule fundi.
Namjua ndio.
Pale pale keshi kakeshiwa. Sha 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 kajenge. Kajenge.
Kasimamishe nyumba.
Aya.
Toba.
Kuna watu wengine wamezaliwa kwa bahati mbaya wanaishi kwa makusudi.
Ah, shoga yangu najua, shoga yangu najua huyo mzee naona kafunika. Sasa shoga yangu kabla ya yote, huyo mwanaume alomuoa namuonaje?
Shoga yangu unauliza kitu.
Eh?
Yule mvana kama unavyomjua Kitonga.
Kasala wewe bibi. Eh?
Ushanielewa?
Sasa wewe shoga yangu ulitunza nini?
Nitunze kitu gani? Nilienda na kanga doti hizi na madela haya.
Mawili.
Mbona nilikuwa narudi nyuma nyuma shoga yangu kama vile kobe.
Eh? Kasala wewe. Shoga yangu aibu kweli.
Aibu. Shoga yangu.
Haya shoga yangu na mimi ngoja niwahi nataka huko sija kamkota kafuna kwa tani.
Haya bwana.
mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote.
Naam, salamu alaikum. Salama mama, hujambo? Hali yako? Eh, mwanangu vipi mumeo naye hajambo? Unasemaje? Rahma, sikuelewi mama, sikuelewi. Unasemaje? Mwanangu, si aibu hii? He, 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 he. Ndoa ya wiki moja tu unasema ndoa imekushinda? Mwanangu, sura yangu nitaiweka wapi mie? Toba ya Rabbi. Rahma mama, hata pesa za mkopo nilizokopa rejesho japo moja sijarejesha. Hapana mama, mwanangu, vumilia, vumilia. Rahma, ndoa haichokwi mwanangu, naomba vumilia. Sasa je, baba yako akishasikia hizo habari itakuwaje? Hapana, hapana, yani usiniambie Rahma, hapana, usiniambie lolote, usiniambie, usiniambie tena, usiniambie. Ya Rabbi, ama kweli mwana mpumbavu mzigo kwa mama.
Shoga, si unajua shughuli za mume wangu tena. Nimeshinda kukaa honeymoon peke yangu, nikaona nirejea nyumbani kunyonya.
Sema shoga yangu ndoa nzuri, umependezaje?
Asante.
Shoga yangu nakupigia simu haupatikani. Vipi kwani?
Ai, shoga. Laini ilivunjwa siku ile ile ya ndoa yangu na mama.
We.
Hapa penye kafanya kununulia mume wangu simu nyingine na line.
Shoga, nipe tu namba zako.
Honeymoon. Usijali kama umeshaniona, namba umepata.
Nipe, maana nilikuwa na ubuyu uliojiri kwenye ndoa yako hatari.
Una pilipili ya kutosha?
Shoga, unawasha balaa. Niambie kwanza kwenye shughuli yako.
Hiyo hapo.
Nitakubibu.
Ah, usijali mama.
Namba yangu lakini ile ile.
Sawa.
Kwenye shughuli yako.
Aha.
Ninja aliliaje?
Usiniambie wewe.
Acha tu. Kama mtoto mdogo nakwambia. Rafiki zake wote wamcheke. Nilikuwa naona mapicha picha tu nakwambia kama Krishna kwenye picha ya kuchikuchi. Mpaka huruma mtoto wa kiume analia kama mtoto mdogo.
Du, lakini nilimwambia Ninja haje nyumbani mapema kutoa barua. Lakini mimi sikuwa siwezi mambo yake, tutumiane tu. Alichokuwa anaogopa kuja nyumbani sababu ana zile lasi zake anaweza akaambiwa kakata. Hata hivyo amechelewa jamvini, kalamu ishaliwa.
Wewe tena shoga yangu, lakini tupo kwenu.
Nimejaa tele kapishi la mchele.
Nitakufuata baadaye. Acha niwahi kibaruani.
Haya, bye mami.
Poa shoga yangu.
Haya.
Karibu.
Yani, which doctor, man? Oh, I'm so sorry. Mama ntilie, man. Oh, I'm sorry, baby. Nurse. You know what I'm saying? Nilikuwa nimekuja nimepoteza kumbukumbu, man. Nimepoteza memory. You know what I'm saying? Yani hapa nilipo sijifahamu mimi ni nani, baby. You know what I'm saying? Yani sijui naitwa Auntie Ezekiel, sijui naitwa Wolper, Amina, au mimi nitakuwa naitwa nani, man? Oh, mimi nitakuwa naitwa Tiffah Dangote.
Wewe si Sharobaro?
Sharobaro, man. Oh my God. Ndo mimi, baby. You know what I'm saying? Oh, nimejikumbuka, baby. Okay, thanks. Unahitaji shilingi ngapi nikulipe, man?
Sijakuhudumia kitu lakini.
Oh. Okay, thanks.
Hiyo pasta umefanyaje hapo?
No. Hii ni bling, baby. You know what I'm saying? Hii dunia nzima tuko wawili. Shadow Bling 1 na Nelly. You know what I'm saying? Oh mama. Okay, sihitaji nikuchoshe, baby. Weka password zako.
Password ya nini?
Namaanisha namba, baby. You know what I'm saying? Nakuwa naeka na swaga. Ha? Okay, thanks. Ili siku nyingine hata nikiforget nakuwa naku. You know what I'm saying?
Yeah, karibu tena.
Okay, thanks.
Baba, habari ya asubuhi baba yangu.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, unauzaje nazi?
Nazi hapo 500.
Nazi 500.
Sanka.
Eh, vipi Tunu?
Safi, nakuona ndani ya ubora wako.
Hata mimi nakuona Tunu.
Kitunguu bei gani?
Hapo kitunguu 100, karoti pia 100.
Karoti. Ah. Yaani tungekuwa tunachagua masomo kwa kufundisha mabinti zetu nyumbani kama tunavyochagua nazi, wala wasingeachwa ndani ya wiki. Na hapo.
Haya baba, na huku mchicha.
Na wanaporudi nyumbani tusingewapokea. Kama vile unavyoona mtu anavyoachana na nazi na kuchagua mchicha. Haki ya Mungu.
Tunu.
Abeba.
Wewe sina kuzaa mimi mtoto wewe.
Inawezekana. Ila kama una mimba unaweza ukachukua ndimu au udongo. Mwenzako mimi nikiwa na mimba nitaomba nizae mtoto wa kike ili nimfundishe jinsi ya kwenda kwa mumewe. Umenielewa mama? Sio kukaa ndani ya ndoa muda wa wiki tu kurudi nyumbani kwa tashtiti nilizozifanya mtoto wa kike. Watoto wa siku hizi bwana wanasababisha mpaka mzazi akija sokoni anashindwa nini anunue.
Tunu.
Be?
Naona sasa umenifukuzia mteja wangu.
Kaondoka mwenyewe kwa sababu ya majukumu yake nyumbani, sio mimi. Upo? Naomba nipe huduma. Umesema hapa shilingi ngapi?
Hapo inakuwa 500.
Subiri nichukue unga na kuletea hela yako.
Hapo hapo.
Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marhaba, mnaendeleaje hapa?
Salama.
Aya. Rahma mke wa mtu.
Abe baba.
Hebu njoo hapa. Kaa hapo. Kumbe unajua kama wewe ni mke wa mtu. Unajisikiaje unamaliza wiki nzima unaendelea kukaa hapa nyumbani ikiwa unajua kama wewe ni mke wa mtu? Nisikilize kwa makini Rahma. Pumba zako zote ulizosimulia hazijaniingia akilini hata kidogo. Nenda ndani ukatunge uongo mwingine nione kama nitakuelewa. Unless otherwise una cha kujibu. Nataka leo hii uende ukalale kwa mumeo. Full stop. Unaweza kwenda.
Karibu. Unataka kwenda?
Naomba kupita.
Unaenda?
Naomba kupita.
Unapita unaenda wapi?
Nataka niongee na baba na mama.
Ni wazazi wako. Nakuuliza ni wazazi wako? Sikiliza mpuzi mmoja wewe, kaongee na wazazi wako, wakufunze vizuri na wakufunze barazuri wa heri wewe akili dini mpaka chuma msikitini.
Mimi
Ni wewe ndio.
Rahma, unajua ni mke wangu na nina haki zote juu yako.
Nini? Ha, mimi.
Naomba kupita.
Sikiliza, kumbe huna akili wewe. Huna akili wewe.
Mimi sina akili.
Picha hapa nakwambia, unataka uende wapi? Ni wazazi wako nakuuliza, unataka uende wapi? Hapo uingie. Niko nyumbani kwetu.
Rahma.
Ndio mimi.
Sawa. Naondoka lakini nitarudi.
Utarudi hapa. Sikiliza, nitakufyeka miguu yako kurudisha gombala zako hapa.
Oya Ninja! Ninja, Ninja, Ninja!
Oya.
Njoo shamba kwa kweli.
Ah.
Njoo shamba lake. Ah. Bora nimekuona.
Nini tena?
Na habari mpya.
Ehe.
Rahma katika. We, unakaaje sasa?
We.
Nyanyuka nikuhadisie.
Ehe.
Kumbe alilazimisha kuolewa.
Acha.
Babake na mamake wamemlazimisha. Mwenyewe kutaka kuolewa. Kanaambia juzi nimekutana njiani, nikakuta nikaenda mpaka kwao.
Ndio. Mm.
Kufika kule ananiambiaje?
Mm.
Wewe ndo anakupenda na ndio alikuwa anakutaka. Yaani maneno kibao yamemtoka mtoto wa kike, acha.
Alhamdulillah.
Yaani shukuru hivyo hivyo. Maana nikamwambiaje?
Mwanangu nisubiri. Mm.
Ninja liliaje sika shughuli yako? We mtoto kapagawa.
We naye.
Mtoto kapagawa hatari. We mtoto hapa nilikupamba kwanza, alafu naye akanipa yake.
Hapo linibomoa hapo. Acha.
Akaniambia, "Oh, mimi sijakubali kuolewa, sima baba na mama amelazimisha." Nikamwambia mama usijali. Mimi Ninja ndo namkubali sana.
Mm.
Yaani Ninja mimi ndo namkubali, ndo mpenzi wangu, ndio nataka mimi anioe. Yaani nikakupambaje?
Ndio. Acha. Sasa sikia simu lake. Mimi naenda hivi na oya mwanangu nisubiri hapo. Naenda hivi na mwanangu mara moja hivi. Baadaye baadaye narudi. Alafu mbona namba yake yake nikimpigia simpati?
Namba si alivunjiwa simu na mama yake na laini. Kila kitu kavunjiwa.
Ah.
Isipokuwa mimi namba mpya kanipa. Isipokuwa sasa simu yangu hapa haina chaji.
Ah. Ah.
Nikiingia nyumbani nitakutumia kwenye WhatsApp.
Napandisha hivi na mwamba. Baadaye baadaye narudi geto. Mlete basi.
Poa poa, jali. Ah, usijali mimi tena. Lazima aje.
Ah, nilisahau kusifia bwana, umependeza sana leo.
Ah, asante.
Ah.
Kuna hadithi hapa naisoma. Kuna binti ameachika kwa mumewe ndani ya wiki moja tu. Alafu baba huyo binti hajapata sababu inayoeleweka iliyosababisha achike kwa mumewe. Sasa imefika sehemu nasoma eti baba anamuuliza mkewe shida ni nini? Kweli?
Baba Rahma, hiyo hadithi hata mimi nimeisoma, lakini wazazi wa yule binti wamempa na mtoto wao muda, huenda akasema.
Wamempa muda?
Ehe,
Hebu njoo hapa kaa. Unasema wamempa muda. Muda wa nini Mama Rahma?
ndio.
Watu wanatusema vibaya sisi hapa mtaani. Alafu nakusikiaga sana ukikaa na huyo mwanao. Wenyewe mnaongea, mnachekeana, mnaongeaga nini? Haoni kama yupo kwa mmeo hapa? Sasa sikiliza Mama Rahma, mwambie aende kwake. Asilete mchezo hapa.
Ndio hivyo bosi wangu. Hii 94D hii yani ni zero zote ni mpya hizi. Ya, ni mali mpya. Hata pale kuna 110.
Yeah.
Kama utapenda endelea kuangalia, haina shida.
Yeah. Nzuri, nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Mimi naangalia hapa kidogo.
Bwana vipi? Safi bwana, safi vipi hali?
Safi.
Salama nyumbani?
Ah, sawa, wazima kabisa. Tupo.
Aise. Karibu sana bwana.
Bwana, nimepita kule, naona kuna mabadiliko vipi?
Yeah. Ya, kule tumehama, serikali waliona kwamba ile eneo ni la barabara, so tuko hapa, lakini hapa tupo sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
Ah, sina hapa pakubwa, si mchezo.
Bwana.
Safi sana.
Vipi familia?
Ah, familia ndio ile kichonileta brother.
Naam.
Mimi nimekuja na tatizo. Yaani leo juzi mke wangu kaondoka nyumbani.
Toka juzi? Kwani imefika hata wiki moja tangu muone?
Ninavyokuambia hata honeymoon hajakaa.
Shida nini?
Hata sijui tatizo nini.
Hapana Hassan. Hakuna ugomvi ambao hauna chanzo. Kuwa muwazi. Mimi ni rafiki yako na ni ndugu. Sababu gani imemfanya mkeo aondoke? Huwezi kujua, labda umemkosea chochote, umerudi nyakati mbaya, umepigiwa pigiwa simu na watu wale wa zamani.
Ah, hamna brother, hamna tatizo. Nakwambia kumgusa hata sijamgusa, hata kumpiga sijampiga.
Umefuatilia kujua yuko wapi?
Ninavyokuambia jana nimeenda kwao.
Yeah. Yeah.
Yaani kanikatilia kata kata hata kuingia ndani.
Kwa hiyo ametoka kwako, yupo kwao.
Nakwambia jana nimeenda kwao.
Yeah.
Yaani kanikatalia kata kata getini. Kata kata.
Umejaribu kuwasiliana hata na wazazi wake kupitia simu?
Na ule ugomvi wa juzi wa jana, sijajua kama baba yake alikuwa ndani.
Yeah. Solution nini? Unafikiri tunamalizaje?
Sasa brother, nakuomba ndio nimekuja hapa.
Yes.
Twende kwao.
Kwa muda huu unajua nilikuwa na mteja kama unakumbuka, anaendelea kuangalia magari hapo, siwezi kumwacha. Ile ni pesa. Sawa? Lakini nikupromise kwa sababu tatizo ni kubwa na mimi ni ndugu yako. Ninakuahidi kesho kuanzia saa 4 nipigie tu tutakwenda.
Sasa kesho, kwa sababu ule mzee ni mtu wa ibada ibada.
Ndio?
Labda tuanzie kwenda mida saa 4 saa 8 8.
Saa 8. It's right.
Sawa.
I say pole sana.
Haya. Naona brother.
I say pole. Bwana sasa umeona vitu hivi, unaweza ukamaliza tatizo hilo ulilonalo ukamchukulia Noah hivi. Ha? Limited, haili sana mafuta.
Umeroke?
Hii ni Meloki. Lakini pia kuna Probox pale.
Ah.
Ni nzuri kwa shemeji.
Sasa unaagiza mpaka magari makubwa.
Bwana, mtaji umekuwa mkubwa, si unajua?
Ah. Basi ngoja tuangalie pale.
Basi sawa. Hii Probox hii ni nani? Automatic. Haya, hapo ni mbali sana mafuta.
Mama, mimi siendi. Mimi simtaki huyo mwanaume.
Rahma, kwani mimi nimeongea nini? Si nimekaa tu hapa? Au hukutaka mimi niingie?
Mimi najua tu wewe na baba hamwezi kunisakama. Baba akiniona ni masimango, na wewe pia mama yangu ni masimango tu. Sijui unataka kunioa, niueni tu. Niacheni wazazi wangu, niacheni jamani.
Rahma mwanangu, shida nini? Eh?
Naomba nikwambie mama yangu, naomba nikwambie wewe tu mama yangu,
Niambie mwanangu, niambie. Niambie mwanangu. Niambie mama yangu. Niambie.
naomba nikwambie wewe tu.
Niambie mama yangu, niambie.
Basi kwa kuwa shemeji hakupigwa wala hakufumania, mimi sioni kama kuna kesi nzito ya kuja kuwasumbua sumbua wazee. Jambo la msingi ilikuwa Bwana Hassan umwombe mkeo mkamalizane nyumbani.
Kijana,
Naam.
unajua sababu za Rahma kuondoka,
Kwa kweli sifahamu.
ila unajua sababu za kumwambia Rahma aende kwa huyo rafiki yako, si ndio?
Sababu huyu ni mumewe.
Nisikilize kwa makini kijana. Usifungue kinywa mbele za watu kama huna ulijualo. Ufanyie kazi ushauri wangu, utakusaidia maishani.
Hassan, Naam, unaitikia kama mstaarabu.
Naam.
Siku ya mwanzo Rahma alioniambia mama nimepata mchumba, nilisema alhamdulillah, nimeipata stara. Na hatimaye akakuleta nyumbani. Nilipokuona na umepiga suti hiyo hiyo, gentleman si ndio huyu? Kumbe ulipanga kunikomesha. Mwenyewe nikajipanga kwenye shughuli ya mwanangu. Ukumbini hapatoshi. Siku mbili fungate haijafika popote, unaniletea wazimu. Pole sana Rahma.
Asante.
Hassan, unasomaga magazeti?
Namba ya michezo ndo nasomaga sana.
Ndio maana kuna gazeti linaitwa Ndoa Yao. Ndani ya hilo gazeti kuna stori moja nilisoma, ilikuwa inamhusu binti mmoja na kaka mmoja hivi. Huyo kaka alikuwa na vitabia fulani fulani hivi, akamuoa huyo binti. Lakini kabla hajamuoa huyo binti hakuwahi kumuonyesha hizo tabia hata mara moja. Shida ikaja alipomuoa huyo binti kihalali na kumweka ndani akawa mke wake wa ndoa. Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Sijui lakini kama unanisikiliza. Basi siku yao ya ndoa yule kaka akataka kupita Mombasa badala apite bara. Lakini kwa kuwa yule binti aliishika dini sawa sawa, alikataa kata kata. Siku ikapita. Sijui unanisikiza kwa makini. Pamoja na hayo yote, yule kaka aliendelea kutaka kupitia mlango wa nyuma badala apite mlango wa mbele. Tena alitoa na vitisho, aking'ang'ania kupitia nyuma ya nyumba. Aisee, nilipoisoma hiyo story mwili wangu ulisisimka mno. Nilijiuliza, hivi ilikuwa ni story ya kweli au zilikuwa mbwembwe za mwandishi? Eti wewe unaonaje bwana Hassan?
Haiko hivyo mzee.
Wewe ndio mwandishi kwani? Mimi nimeuliza maoni yako. Angemwachia apite nyuma ya nyumba ama
Ana la kujibu. Usome mshuka. Unajifanya we Cristiano Ronaldo ndio? Unapiga kushoto na kulia. Huoni kama ni dhambi? Vile vile ni hatari kwa afya zenu.
hapa hauna mke. Mnaweza kwenda.
Nendeni, mbona mmekaa?
Nyanyuka mwende, huna mke.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari,